Naam, shukrani sana Flora Mwano, mtazamaji wa TBC, karibu katika dondoo za magazeti uone vichwa vya habari vya magazeti ambayo yametufikia hii leo yameandika nini, ikiwa ni Oktoba 16, 2016. Nikianza na gazeti la Majira lenye habari kubwa ikiandika Samia afichua siri ajira mpya, asema tatizo la watumishi hewa litakuwa historia, serikali kuziba mianya ya rushwa. Ndio habari kubwa kabisa ambayo imechukua uzito wa juu, na habari hii ikiambatana na habari picha ikimwonyesha makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye gari akihutubia wakazi wa Mlandizi wakati akiwa njiani kwenda mkoani Dodoma kwa ziara ya kikazi. Mvua yaleta maafa Musoma, upepo mkali waezua mapaa, nyumba 44 watu walala nje. Habari ikiendelea zaidi katika kurasa za ndani. Lakini habari nyingine, mwenge umebaini madudu katika miradi, ni kauli ya Mhagama. Upinzani jifunzeni historia ya Nyerere, kauli hii katoa Tundu Lissu. Tunataka ahadi za vitendo si maneno, kauli ya Shaka. Lakini CCM yamlilia mzee Mgoda, Kinana atuma salamu. Hili ni gazeti la Majira. Gazeti la Habari Leo, Samia Suluhu aandika historia aina yake, asafiri kwa barabara kuelekea Dodoma, afanya mikutano, ahidi kero ya maji kuisha, ataka MRC MADC kukomesha migogoro. Naam, kama anavyoweza kuonekana hapa katika habari picha. Mtoto ateseka kwa miaka 4 Mahenge, ni mtoto Devota Nagaikaya akiwa amepakatwa na shangazi yake Emma Nagaikaya. Na picha nyingine hapa akionekana Devota akiwa amelala kitandani. Habari hii inaendelea zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Sintofahamu yaibuka mtihani darasa la pili. Ni mkanganyiko umeibuka kuhusu kuwepo au kuto kuwepo kwa mtihani wa taifa wa darasa la pili. Na hili ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania likiandika JPM hatarini kukwama mbele ya safari, ni kauli ya profesa, ataja magumu yatakayomkabili, ampa ushauri mzito. Vigezo vipya mikopo elimu ya juu hivi hapa. Kardinali Pengo asema niombeni nitarudi kijana. Na habari picha hapa inaonyesha mkutano aliyekuwa mgombea wa ubunge wa chama cha ACT Wazalendo jimbo la Morogoro mjini na msanii wa muziki wa kizazi kipya Afande Sele akizungumza mbele ya makamu wa rais Samia Suluhu Hassan wakati aliposimama kusalimiana na wananchi wa Msamvu Morogoro akielekea Dodoma. Mzalendo lenyewe likiandika bei ya korosho yapaa, ikiwa na nukuu, hii ni kufuru, haijawahi kutokea kwa mkulima kupata fedha hizi. CCM aomboleza kifo cha kada wake, na Samia asema wafichueni wanaofuja fedha. Jambo Leo likiandika uchumi wanyauka, Benki Kuu yakiri hali mbaya karibu kila sekta muhimu, mzunguko wa fedha na utoaji mikopo sekta binafsi, ikiwa na chati hapa ikionyesha jinsi kauli hii inavyonena. Na wananchi waua panya rodi da, na ikiambatana na habari picha hapa akionekana mtu akiwa yupo katika mtaro akiwa amezungukwa na mawe pamoja na maringi. Haya, vichanga 7 walazwa kitanda kimoja Mwananyamala. Habari ikiendelea zaidi katika ukurasa wa 3. Tuangazie kurasa za michezo na burudani. Gazeti la Dimba likiandika haikamatiki, Kichuya Muzamiru waikamua Kagera Sugar 2-0. Simba ng'ang'ania usukani wa ligi kuu, na Liverpool Man United kutakuwa na mechi hiyo Anfield. Na habari nyingine kurasa za nyuma likiandika wanajipigia tu, Arsenal yaibamiza Swansea 3-2, Chelsea nao yampa Leicester 3-0. Gazeti la Sports Leo likiandika Simba inatisha huyo Kichuya. Haya, Chirwa kila mechi bao, na kurasa za nyuma likiandika Chelsea Arsenal safi. Jambo Leo kurasa za michezo likiandika wanakodoa kodo, Simba ikiifunga Kagera Sugar. Azam FC Yanga ni patashika.
Mzalendo likisema Simba mwendo mdundo yailaza Kagera Sugar, Kichuya noma. Haya, tuangazie kurasa za nyuma za michezo. Mtanzania lenyewe likiwa na habari hiyo hiyo ya Kichuya na habari, gazeti la Habari Leo kurasa za michezo likiandika Simba inakula vichwa tu na Samatta kuwania tuzo za CAF. Tunakamilisha dondoo za magazeti, gazeti hili la Majira likiandika habari hiyo ya Simba kama kawa kama dawa, Muzamiru Kichuya wainyosha Kagera, Yanga Azam FC mechi ya kisasi leo, Chelsea ya wakomoa Leicester City. Haya, nimekamilisha dondoo hizo Flora Mwano, niweze kurejesha na mgeni kabla ya